Karibu Cg Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Kwa jina naitwa Monica Daudi na miaka 19, naishi na mume. Ni mtoto wa tatu katika familia watoto watano. Naishi Nzega, mkoa wa Tabora, mtaa wa Nyasa. Mwezi wa tatu mwaka huu nilikuwa nahisi hali ya ujauzito. Kasema kwanza nisikilizie nione, maana kuna mabadiliko fulani ukiwa mjamzito. Kaendelea kukaa kwenye mwezi wa nne tumboni nikawa sijisikii vizuri, kanilazimu niende hospitali. Nimefika hospitali nikaelezea madaktari, kutokana na maelezo niliyowapa wakaniambia niende, ilikuwa Ijumaa, niende nirudi Jumatatu kwa ajili ya ultrasound. Kaenda, ilipofika Jumatatu nikafanyiwa ultrasound na kuonekana kwamba na watoto watano ndani ya tumbo. Lakini hata ile taarifa iliwashtua madaktari, wakaniambia kwamba niende hospitali ya Rufaa Nkinga nikafanyiwa ultrasound kuhakikisha kama ile taarifa ni ya kweli. Wakati huo naenda hospitali nishaona mabadiliko kabisa na kujua kabisa ni mjamzito. Nilipofika hospitali nikawaelezea, wakanipima kweli kama ni mjamzito, wakaniambia ni mjamzito na natakiwa nifanyiwe ultrasound ili wajue shida nini, maana nilikuwa nahisi upande mmoja kama kile kiumbe nilichokibeba kimekaa upande mmoja, nilikuwa naumia sana. Wakaniambia niende, maana ilikuwa Ijumaa, niende nyumbani nirudi Jumatatu. Nikarudi Jumatatu, wakanifanyia ultrasound na kujulikana kwamba na watoto watano tumboni. Ile hali iliwashtua madaktari kwa sababu ile hospitali nilienda pale ni private. Wakaniambia niende Nkinga nikahakikishe kweli kama ile taarifa waliona pale ni ya kweli au la. Maana hawasema haijawahi kutokea mtu kuzaa watoto watano au kuwa na watoto watano. Nilipofika siku kaenda Nkinga kafanyiwa ultrasound, lakini wakati nafanyiwa ultrasound wakaniambia na watoto wanne. Katoka pale tukawa sasa yale majibu ya huku na huku tukawa tuna imani nayo, tukasema tusubirie Mungu atapojalia, watapotoka tutapata jibu la kweli kama ni wanne kweli au ni watano au labda waliona tofauti, kwa sababu mwenyewe nilivyoambiwa sikuamini. Nikijiangalia sidhani kama na tumbo la kubeba watoto watano. Wakati tunayafanya yote hayo matibabu hospitalini pote, nilikuwa na mwenzangu. Tulipopewa taarifa hizo tukawa tunashirikisha wazazi pande zote mbili. Mwezi wa mimba ilipofikisha miezi 3 ikawa inaletea shida sasa kuumwa. Nikaenda hospitali naambiwa damu ndogo, mara kizunguzungu naanguka. Nilikuwa nalazwa mara kwa mara, hali ya fulani tumbo inakuwa linauma, mwili unakuwa unachoka, mara pumzi inakata, nakuwa nahema kwa shida. Tukaendelea hivyo mpaka miezi 5 ilipofika ya ujauzito, tarehe 11 ikanitokea hali fulani ambayo sio nzuri kwa mama mjamzito. Tarehe 11 mwezi mwaka huu mwezi wa 9 ikanitokea hali ambayo sio nzuri kwa mama mjamzito, maana hata kliniki tunaelezwa kwamba ukiona dalili hii ufike hospitali kujua nini shida. Nilipofika hospitali nimemwelezea tu dokta aliyokuwepo pale, akanipa kitanda, akaniandikia sindano pamoja na dripu. Baada ya hapo kwenye saa 4 usiku nikiwa hospitali pale pale akatoka mtoto mmoja. Alivyotoka mtoto mmoja, hiyo hali ilinishtua sana. Ilinishtua sana. Nashindwa hata elezea maana nikinani nakumbuka mbali.
Katoka mtoto mmoja, wakaniambia kwamba nisubirie labda atatoka na lile dude lake, maana watoto ni wengi tumboni. Kama atakuwa na dude lake lile la peke yake linaweza toka, au wengine wakabakia wazima wakaendelea kukaa tumboni. Lakini tulikaa mpaka kesho yake mida saa 11 jioni hatukuona chochote. Imefika saa 11 daktari ikabidi amuite mwenzangu amueleze kama inawezekana aniwekee drip ya uchungu ili kuokoa maisha yangu pia, maana ile dude iliyobakia tumboni ilikuwa sio nzuri. Mwenzangu akakubali kwa ajili ya kuokoa maisha, akasema mtoto ni baraka tu kutoka kwa Mungu. Saa 11 jioni nikawa nimetundikiwa drip ya uchungu. Hiyo ni siku ya pili baada ya ule usiku wa jana yake ya kugoma kutoka mtoto mwingine na lile dude ambalo lilikuwa limebakia tumboni. Kwa hiyo akaniwekea drip ya uchungu. Alivyoniwekea ya uchungu ya kwanza, wakatoka watoto wawili. Walivyotoka watoto wawili, akaonekana bado mmoja amebaki, kwa sababu tulipofika pale hospitali tuliambiwa kwamba tulienda hospitali fulani tukaambiwa watoto wapo kiasi fulani. Yule wa kwanza alikuwa ametoka, wakatoka wawili, na sisi tunajua bado mtoto mmoja. Baada ya ile drip ya uchungu kuisha ya kwanza, wakaniwekea nyingine ya pili. Walivyoniwekea ya pili, kakaa kama nusu saa, ndo akaja akatoka yule mwingine watatu, tukijua kwamba ndo wa mwisho, kumbe bado yupo mmoja. Baada ya muda kidogo nimekaa, nikajikuta nasukuma mtoto mwingine. Kwa hiyo kwa idadi ya siku ya pili ambayo nilitoa watoto walikuwa wanne, na yule wa kwanza niliyemtoa jana yake usiku akawa idadi ya watoto watano. Na wote kwa kweli hawakuwezekana kupona. Maana hata madaktari walisema kutokana na umri wa watoto sidhani kama wangeweza kusurvive, kwa sababu mifupa kwanza ilikuwa sio ya kukomaa sana, alafu walikuwa hawajakamilika vizuri, kwa ilikuwa ni ngumu sana kupona. Waliotoka wakiwa na uhai walikuwa watatu, lakini wawili wale wa mwanzo walitoka wamechoka sana, toka wamefia nahisi ni tumboni humo. Baada ya mtoto wa kwanza yule kutoka ile usiku, sikuhisi kama na mtoto mwingine anatoka wala kusikia hali ya uchungu, hapana. Mtoto wa kwanza alivyotoka uchungu kakata, wale wa tumboni wakaendelea kucheza kama kawaida. Yaani sikuhisi kama nitakuja hata watoto watakuja kutoka, hapana. Sasa kutokana na hali nilivyoambiwa na madaktari, wakaniwekea ile drip. Walivyotoka wale wawili wa kwanza, nilikuwa nimechoka sana. Na wakati huo nafanya yote nilikuwepo na mama, nilikuwepo na dadangu mmoja na mama mwingine mtu mzima. Nilivyosukuma wale watoto wawili kwa kweli nilikuwa nimechoka. Sasa ile hali kwanza, mama akiniona anabaki tu kulia, nashindwa nisaidie vipi. Maana paka mwenyewe binafsi nikasema hapa nakufa sasa. Maana yule mwingine alihangaika sana kutoka. Alivyotoka ndo akatoka na uchafu yote. Sasa anatoka, sisi tunajua nimemaliza, kumbe amebakia mmoja tena. Nakaa kidogo, nashukuru Mungu yule hakunisumbua. Kasukuma tu kawaida akatoka, lakini baada ya pale yani sikuweza kufanya chochote. Nilibaki tu nimelala. Madokta wakaja wakawashughulikia wale watoto, wakawatoa, wakanisafisha, wakaniwekea na dripu kwa ajili ya damu isiweze kuniletea shida. Wakaniwekea ile drip ya kwanza, wakaipeleka haraka, wakaniwekea na ya pili, wakaja wakanichoma na sindano. Nachomshukuru Mungu na sikuamini, kwa sababu baada ya kumaliza kujifungua nilikaa kama nusu saa, nilivyomaliza kusafishwa, nilivyomaliza manesi wamemaliza kazi yao kila kitu, ni kama nusu saa. Nikatamani hata kunyanyuka, nikakaa. Nilivyokaa japokuwa niko siwezi kutembea, Kwa pale tukio yani nilivyotokea kutembea nikopo siwezi, ila nilinyanyuka nikakaa, wakaja watu kuniona, japo walikuwa kwenye hali ya huzuni, wengi walilia kwa kweli. Kila aliyokuja kuniona pale analia, anasikitika, lakini ndo ilikuwa hivyo.
Sema mapokeo kama baba, kwa kweli sikuyapokea vizuri. Kama binadamu wa kawaida na kama baba, nasema siku zote mji ni familia. Unaamua kuoa au kuolewa ili utengeneze familia. Ndio maana tunakimbia ujana, kwa sababu ujana upo tu. Kama ni masuala ya mahusiano, sidhani kama mtu anaenda kuna nini. Kwa hiyo kama baba nimeoa, tension ni kubwa, nitengeneze maisha yangu ya baadaye, lakini na familia ili kesho na kesho kutwa ni stand kama baba wa familia. Kwa hiyo mapokeo kwangu hayakuwa mazuri hata kidogo. Mbaya zaidi ni kupokea jinsia ambayo nilikuwa nahitaji sana kwa idadi ya wale watoto. Kwa hiyo ile iliniuma sana. Kama wanaume nilikuwa najikaza, lakini kama nilivyosema hapo awali nilikuwa natoka sehemu moja naenda sehemu nalia, lakini narudi kumjenga mwenzangu kwa sababu niliambiwa kujionyesha kwa mzazi wao naumia wakati na yeye ndo amefanywa kile kitu inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo nilikuwa naumia sana. Kwa hiyo sikuipokea vizuri hata kidogo.
Kwa kweli mimi nilipopata hizo taarifa za kutoka Nkinga kwamba wana watoto wanne, sikuweza kushangaa sana kwa sababu mimi upande wa kwa baba yangu kuna mashangazi zangu wote ni mapacha. Na upande wa mume wangu na wenyewe mashangazi zake ni mapacha. Mimi mwenyewe vile vile nimezaa mapacha. Kwa hiyo yeye mwenyewe huyu alizaa watoto watano na mwenyewe ni pacha vile vile. Niliwazaa wawili. Kwa maana sikushtushwa sana na hiyo taarifa. Kilichonishangaza mimi kwa yeye na mapacha zaidi ya watoto wawili. Maana tumeshazoea watoto wawili wawili. Kwa hiyo kuona zaidi ya watoto wao wanaozidi wawili kwa kweli tulishangaa sana.